Nilishawahi kuihatarisha mpaka ndoa yangu, nilishawahi kuachana na mke wangu ndani ya karibia wiki 2-3, ambaye ni mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote, kwa sababu mamangu hayupo, acha nimseme kwamba ni mwanamke anayempenda kuliko wanawake wote. Kiukweli hakuna mafanikio ambayo ni rahisi. Kila mafanikio yana historia. Umeelewa? Nisingesema sana nimepitia njia ngumu sana, nitamkatisha mtu mwingine tamaa, lakini kiukweli nimepitia vitu vingi, vipengele vingi sana mpaka hapa nilipofikia.
Mwana HAS_BILLION, nimeipata airtime ya kuweza kuja mpaka hapa Cutting Master Barbershop ambapo leo kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, lakini pia nimepata time ya kuweza kukutana na the big boss. Mimi namuitaga bosi kijana. Unajua ni tofauti na vile ambavyo tumezoea kuona mabosi wameshaenda age, lakini pia kwa upande wa Cutting Master imekuwa ni tofauti sana. Kwa wale ambao hamfahamu, of course, naomba kwanza aweze kuambia ye ni nani, tofauti na vile ambavyo wengine tunamuelezea. The boss.
Eh bwana, nakuaje?
Mambo ni aje boss?
Good sana, uko poa?
Bwana, niko fresh sana. By the way, kwanza hongera mzee, hii hatua si kitoto.
Asante sana, asante sana, shukrani sana. Nimekataa sana kuitwaga boss, lakini naona wanazidi kuniita boss.
Alikuwepo boss?
Inabidi nilikubali, niliitike japokuwa mimi sio boss, mimi ni kijana mtafutaji. So napenda nitambulike kama kijana mtafutaji ili niwa inspire vijana wengine pia kwamba kijana kumbe unaweza ukasubutu na ukafanya, afu ukafika sehemu uka move on.
Bwana, watu wengi ambao wanafanya kazi ambao unaifanya wewe, nadhani unaifanya kwa tofauti, wamekuwa wakifanya kawaida kawaida mpaka inakuja inakuwa CMB, halafu pia inafikia kwenye level ambazo tunazo za kuintroduce wasanii, za kuintroduce wasemaji, za kuintroduce vinyozi, I mean vinyozi maarufu sana Tanzania. Hizi vision mzee zilianzaga kitambo sana ama imekuwa kwa vipi mpaka unafikia hizi level?
Kwenye press conference nimeshindwa kuizungumzia hii kwa sababu ningewachanganya watu. Sio miaka 3 ya Cutting Master, ni miaka 4 ya Cutting Master, lakini nimeita miaka 3 ya Cutting Master kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, ndio maana ikabidi tu niite hivyo. Lakini kiuhalisia hii page tokea naanza kurun duniani na miaka 4. Yeah, nishajitesa sana, nilikuwa sili, nilikuwa sifanyi nini na vitu vingi sana ambavyo nimevifanya. Tarehe 17 mwezi wa 7 ndo nimefungua hii page yangu mwaka 2016. Mpaka leo ukipiga mahesabu ni tarehe 20, ni leo tarehe 16. Ukipiga mahesabu tayari kuna miaka 4 hapo. Umeelewa? Tena na zaidi huenda ikawa, lakini nimesema kwamba ni miaka 3 kwa sababu ya sababu ambazo zipo. Nilishawahi kufanya party nikaita miaka 2 ya Cutting Master. Sasa siwezi nikasema tena miaka 4 ya Cutting Master wakati mwaka jana nimefanya party nikaita ya kwa hiyo nitakuwa nimewachanganya watu.
Bwana, ni noma sana. Watu wengi wamezoea kuona mara nyingi mafanikio ya watu wengine makubwa zaidi yanajitokeza mtu akiwa ameshakuwa mtu mzima. Hebu tupe kwanza changamoto ambayo ilikukomaza mpaka ukaitwa mshindi mpaka sasa hivi tunaona Cutting Master Barbershop. Yaani changamoto gani ambayo kuipitia mpaka ukasema kwamba ile changamoto ndio imenifanya mimi nisimame?
Brother, matajiri wengi huwa wanasema njia walizopita ni ngumu sana mpaka kuyafikia mafanikio. Kiukweli hakuna mafanikio ambayo ni rahisi. Kila mafanikio yana historia. Umeelewa? Nisingesema sana nimepitia njia ngumu sana, nitamkatisha mtu mwingine tamaa, lakini kiukweli nimepitia vitu vingi, vipengele vingi sana mpaka hapa nilipofikia. Nilishawahi kuihatarisha mpaka ndoa yangu. Nilishawahi kuihatarisha mpaka ndoa yangu, nilishawahi kuachana na mke wangu ndani ya karibia wiki 2-3, ambaye ni mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote, kwa sababu mamangu hayupo, acha nimseme kwamba ni mwanamke anayempenda kuliko wanawake wote. Design kama kwanza, changamoto ya kwanza ambayo nimekutana nayo sana ni bando. Hey, yani bando
Hebu fafanulia wanaposema bando mzee baba, watu wanaelewa nini hapo?
bando brother, historia ya Cutting Master ni ndefu sana. Tukianza kuielezea hatutaimaliza, ila tu niweke in short, kwa kifupi. Nimesema bando kwa sababu 2016 ilikuwa GB moja unanunua shilingi 2000. GB moja unanunua shilingi 2000. Sasa ile GB moja ukinunua shilingi 2000, hiyo 2000 ndio hela ya kunyolea mteja mmoja au ndevu.
Sasa ukipiga mahesabu unakuta mpaka saa 7 hujapata mteja hata huyu hata mmoja. Ila ukimpata hata mteja wa ndevu moja kwa moja, badala ya kufikiria kula unaenda kununua bando brother. Umeelewa? Ili mradi uposti, na hapo hakuna kipindi hicho, hakuna faida yote unayoipata.
Ah, kwa hiyo manake issue ya kupost kwa social media platforms since day one.
Brother, sijawahi tokea nimefungua peji yangu, wallahi na hapa kwa isma Mwenyezi Mungu, sikuwahi kuacha kuposti mpaka leo. Yaani kila siku ni lazima niposti, bora niposti posti moja. Nishanyoa sana bure. Unaelewa? Na mpaka leo bado nanyoa bure kwa sababu kuna watu wengine waga wanaonaga hizi posti zinapostiwa zinapostiwa zinapostiwa, mtu ashindwa kuelewa kumbe kuna wengine ni watu ambao wanakuwa wana support kazi zetu, kwamba huwezi ukamtoza pesa. Kwa hiyo serikali pia inataka ikutolea macho kidogo pale na nini na nini, lakini mwisho wa siku tunasema sisi tunapambana, tunajinyima, tunashindwa kula, tushagombana na watu, unajua, afu tunafanya biashara na watoto wa kike. Changamoto tulizonazo ni nyingi sana ambazo huwa hazielezeki kiuhalisia. Wewe unaelewa changamoto ya kukutana ya kufanya kazi na watoto wa kike. Mpaka sasa hivi tunajivunia kwamba tumeajiri vijana zaidi ya 20, ni kitu kikubwa sana kwetu. Yeah. Kwa nimekutana na changamoto ya kwanza kabisa ni badala kula unanunua bando. Yaani unaona kuliko nile unanunua bando. Pia nilikuwa natumia simu za watu, nilikuwa sasa simu yangu sina, nilikuwa sina simu, nilikuwa natumia kitochi, nampiga mteja anakuja na simu yake. Alafu kwa miaka ya 2016 17 ilikuwa kidogo ni changamoto kumwambia mtu nikupige picha nikutupia mtandaoni. Ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watu wanapenda kupostiwa. Lakini zamani page yako ina followers 200, hakuna mtu hata mmoja anayejua. Alafu unaambia naomba nikupige picha nikuposti. Basi poa, haya nipige picha, huna simu. Sasa haya, kama huna simu unanipigaje picha? Unaambia bwana bro, naomba simu yako nikupigie picha, alafu unaeditia pale pale, una log out kwenye simu yake chap chap, unaingia una log in, una posti, unamrudishia simu yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilitokea sana ni miaka hiyo mpaka 2018. Kitu ambacho watu hawakijui. Cutting Master imekuja kwanza kuvuma mwaka 2019. Na ni baada ya kukutana na watu mashuhuri kama kina Karema Story, kina Lulu Nation, ni sister yangu. Ya, japokuwa tuko sawa sana lakini ni dada ambaye namkubali, ambaye amenipush sana mpaka hapa nilipofikia. Ya, kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana kwa sababu familia ndo kila kitu. Kama kuna wakati unashindwa kupeleka upendo kwenye familia, unapeleka upendo kwenye kazi zaidi, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini unapeleka upendo kwenye kazi zaidi? Kwa sababu ni kazi naipenda kuliko kitu chochote. Na ukiniuliza leo hii unafikiria kuacha kunyoa baada ya miaka mingapi? Hata yani siwezi kuiassume kwa sababu ni kazi ninayoipenda. Mimi nafanya kazi zaidi ya kufanya kwa sababu napenda kile ninachokifanya kutoka moyoni. Yeah.
Bwana noma sana. Bwana HAS_BILLION ambaye unamtazama Cutting Master Barbershop. Napenda kumuita jina hilo hilo ambalo ndio jina maarufu zaidi au?
Ya, ukiniita Cutting Master ndo sawa, ukiniita master hujakosea kwa sababu hivyo ukiniita Cutting Master umezidi kuitukuza brand yangu. Mimi napenda brand itukuzwe. Ukiheshimu brand yangu, ukiniita Cutting Master inapendeza zaidi kuliko kuniita jina lingine.
Noma sana. Yeah, so Mwana HAS_BILLION nadhani umeipata airtime nzuri ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekiongea Cutting Master Barbershop the big. Noma sana. Naomba niseme kwanza asante kwa kutupa airtime ya kuweza kupiga story na wewe, lakini pia asante kwa kuweza kuwa sehemu ya HAS_BILLION na asante pia kwa kuwapa vijana wengi sana ajira. Say, hii ni kubwa.
Brother, asante sana kwa hilo pia. Nahisi ni wanasemaga exclusive, si ndio? Ya, na shida ya Kiingereza, yani na ugonjwa mmoja unaitwa Kiingereza. Katika kumove on, kutoka kusogea kufika sehemu fulani, changamoto ni nyingi utakazokutana nazo. Utachukiwa na wengi sana. Wengi watakuchukia kwa sababu wewe una maono yako bro. Nikikuuliza wewe umeanza lini kuwa mwandishi wa habari, utaniambia ni miaka hiyo, mpaka leo tunaje tunakutana ni miaka mingi imepita. Sasa mimi nimeshawahi kuwa Cutting Master before, kabla yani nilishakuwa najiita Cutting Master, Cutting Master, nishaitumikia Cutting Master miaka mingi sana. Nishaenda maklabu, naenda natoa hela, bwana mwanangu taja tu Cutting Master yuko hapa. Lakini hiyo Cutting Master anayetajwa watu hawamjui wala hawafahamu chochote kuhusu Cutting Master. Lakini brand inapokuja inasimama, kuna watu wanaanza kuleta maneno yao na nini na nini. Kuna baadhi ya watu utawaacha kwa sababu wewe unataka usogeze hatua 10 mbele. Baada ya hapo, hata kama ukuja kuwarudia wanangu ambao walikuwa hawasupport ndoto zangu, unakuja unawachukua unaondoka nao. Lakini yule ambaye ulimwacha Ili uikamilishe mipango, uikamilishe ndoto yako, then uje umrudie umchukue yeye, kwa sababu alishakusaidia katika msaada moja tu kukuvusha sehemu, anakwambia kwamba wewe umekuwa haters, wewe ni snitch, wewe sio ni nani. Sitaki kumzungumzia ni nani ambaye yuko hivyo, kwa sababu ni mtu ninayemheshimu sana. Tuiache tu hivyo, iwe tu hivyo, lakini niseme tu mimi sina uadui na mtu. Nikikwambia mpaka leo hii sina mtu ambaye, unafahamu binadamu ambaye hana mtu ambaye amenuniana naye. Wengi wamenifanyia mabaya, lakini sijawahi kumnunia mtu. Mimi nikutana na wewe, nasalimiana na wewe, ukiitikia poa, usipoitikia freshi. Lakini kesho nikutana na wewe tena nakusalimia tena. Kwamba katika hizi mambo tunakutana na changamoto nyingi, ambazo moja kati ya changamoto tunazokutana nazo ni wale ambao walikuwa hawaamini ndoto zetu, tukaamua tu move on, wanajikuta kwamba sasa wanakujua sana. Unanielewa sijui? Wanakujua sana na wanahitaji, yani alikuwa hakukubali, lakini kwa sababu ameshakuona umesogea, anakuambia bwana wewe ndugu yangu. Lakini umenitenga.
Bwana Cutting Master, bwana una historia ndefu ambayo inabidi natakiwa ni kutafutia exclusive ndefu ambayo inaweza ikatufanya kuelezea mambo mengi, kwa sababu una story nyingi ambazo kila mwanazibia ambaye kutazama sasa hivi anatamani kuzisikiliza. Naomba maswali mawili tu nijibu kwa sasa hivi. Kwa nini umemchukua Qboy Msafi ambaye alikuwa anafanya kazi na Diamond ukamleta ndani ya Cutting Master? Lakini pia kwa nini umemchukua msemaji nambari moja, moja kati ya wambea ambao kama ananisikia right now anaweza pia akajua kile anachokimaanisha, lakini pia ukaamua kumchukua. Tulikuwa tunajua pia alikuwa anafanya kazi ndani ya Konde Gang, sasa hivi ametua ndani ya Cutting Master Barbershop. Uliangalia nini kuwachukua watu wawili
Mimi ni mfanyabiashara brother. Nishakwambia na ndoto zangu, na ndoto kubwa sana. Kupaka kumchukua Dr. Kumbuka unamjua ni mtu ambaye uongeaji wake wote, yeye kama alivyokuambia kwamba yeye urafiki wake pesa. Lakini mimi na uwezo wa kumshawishi mtu akawa mwanafamilia wangu, kwa sababu hata yeye mwenyewe akija kwamba huyu ndo Cutting Master, akifoka akimwangalia na ya huyu kijana ya tunaweza tukafanya naye kazi, tunaweza tukafika sehemu. Kwa hiyo walinichukulia walivyokuja before, kama mtu kama Kumbuka alinichukulia kama vile mfanyabiashara, lakini then jinsi ambavyo tunavyozidi kuishi naye, takusapoti kwa sababu unaonekana una vitu vingi, lakini kuna vitu vingi huvijui. Yaani una vitu vingi ambavyo unaovijua na una ndoto kubwa, lakini kuna vitu ambavyo huvijui. Tutaenda pamoja. Kwa hiyo tukajikuta kile kidogo ambacho tumepeana na nini na nini, tukajikuta kwamba okay, basi tufanye kazi. Kwamba sasa hivi Dr. Kumbuka namtambulisha kama ni msemaji wangu kwa sababu tayari amesha hivyo. Alafu pia mtu kama Qboy. Qboy ni mshikaji fulani ambaye kwanza namkubali before, namkubali kabla. Kwa sababu mtu alikuwa anamnyoa Diamond bro, unazungumzia kitu kingine, unajua ni msanii wa kwanza Afrika.
wengi ndani ya muda
Yani huyo ni msanii ambaye unazungumzia habari nyingine. So sasa nikajiuliza kwamba huyu Qboy kwa nini alipata hii nafasi akaichezea? Mimi niliyapaga. Kwa mimi nilishawahi hapa siku moja nikasema bwana, mimi nikipata nafasi ya kumnyoa mtu kama Diamond atajuta. Yaani dunia itajuta. Haki ya Mungu nakwambia.
Hata uniambia Qboy ni kama alichezea nafasi.
Hapana, nafikiri pia
Lakini ni kama level fulani hivi ambayo ilikuwa ni kubwa.
yani kwanza si tumemjua yeye Qboy kwa sababu ya Diamond. Kwa kama tumemjua Qboy kwa sababu ya Diamond, huyu Qboy hawezi kumzungumzia Diamond kivyovyote vile vibaya kwa sababu ni mtu ambaye amemtambulisha. Umeelewa? Sababu ya kumsign kabisa huyu jamaa, sisi ni vijana, tuna support vijana wenye ndoto kubwa. Kama huyu jamaa ni kinyozi na alishawahi kumnyoa Diamond, ana vitu vingi anavyovijua. Sawa? Nikimchukua huyu akiniongezea mautundu yake kuhusu media, entertainment na nini na nini, ni kitu kikubwa sana. Nikaona kuna haja ya kumsign. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.